Bana, hili goma linaanzia katika jumba la huyu bwana anaitwa Eduze, ama unaweza kumuita Mea. Jina Mea amelipata katika harakati za utafutaji. Ni jina tishio na maarufu sana katika mji wa Lagos. Kitu ambacho kinamfanya huyu bwana Mea kuwa maarufu sana ni utajiri wake. Ana utajiri uliokithiri. Mea ni zaidi ya bilionea, lakini utajiri wake ni wa kishetani, utajiri unaomlazimu kutoa kafara mabinti za watu kila baada ya miezi mitatu, na hapa ndipo tatizo linapoanzia. Tusonge nayo kupata kisa kizima cha maisha ya Eduze ama Mea. Eduze alikuwa ni kijana mwenye tamaa sana na mafanikio, na katika hangaika hangaika za hapa na pale akajikuta ametia maguu kwa mchawi mmoja anaitwa Ezengwani, mchawi konki kwelikweli anayetumia mizimu ya Watercurse kutajirisha. Basi Eduze akapewa utajiri, akaambiwa miungu ya Watercurse imekubali kukupa utajiri kwa sababu imekuona ni kijana jasiri na mwenye nia na uchu ya kufanikiwa. Kuanzia leo utaitwa Mea, utakuwa ni mtu tajiri wa kuogopwa katika Lagos nzima, lakini utafuata masharti matano tu kulinda utajiri wako. Sharti la kwanza, usile chakula chochote kilichoandaliwa na mwanamke. Sharti la pili, mavazi yako yatakuwa ni meupe tu, usivae rangi nyingine. Sharti la tatu, tengeneza swimming pool nyumbani kwako, na humo kwenye hilo swimming pool utatoa kafara ya wanawake kila baada ya miezi mitatu tarehe ya kwanza. Nne, binti bikra hatakiwi kulikaribia swimming pool hilo. Sharti la tano, hutakiwi kufanya mapenzi na mwanamke yeyote kuanzia leo, kwa sababu wewe ni wa kwangu Ezengwani. Ukienda kinyume na haya utakufa Eduze. Imeisha hiyo. Mbona masharti madogo sana kulinganisha na nguvu na utajiri nitakaoupata Ezengwani. Basi hivyo ndivyo alivyopata utajiri wake Eduze, ambaye sasa hivi anatumia jina Mea. Sasa ni katika kituo kimoja cha polisi mjini Lagos kwa Inspector Charles. Tunamuona bidada Olivia amefika kuripoti upotevu wa rafiki yake kipenzi bidada Miriam ambaye alikuwa anaishi naye, na ni siku ya tatu leo hajulikani aliko Miriam. Inspector Charles akachukua maelezo yake muhimu kwa bidada Olivia yatakayomsaidia kuanza uchunguzi, japo kesi za upotevu wa mabinti zimekuwa nyingi katika dawati lake. Upande wa pili tunakutana na mdogo wake Mea, anaomba kazi katika ofisi moja lakini ananyimwa, pamoja na kuwa ana vigezo vyote. Huwezi kuwa mdogo wake bilionea afu unakuja kuomba kazi bwana. Hatuna hela za kukulipa sisi, kampuni yenyewe changa hii. Mkuu, nahitaji kazi kweli, na kiwango hicho utakachonilipa nitalizika nacho. Lakini hakuna alichoambulia mwamba, kisa kaka yake ni bilionea tena tajiri tishio kwelikweli. Wangejua pesa za kaka yake ni za masharti, hawezi hata kuwasaidia wadogo zake ndugu zake, wangempa ajira mwamba. Muda huo nyumbani kwa Mea anapata ugeni wa polisi. Inspector Charles amefika na jopo lake kumchukua maelezo Mea pamoja na kupekuapekua jumba lake, kwani uchunguzi wa awali wa upotevu wa bidada Miriam unaonyesha mara ya mwisho Miriam alionekana nyumbani kwa Mea, na baada ya hapo hakuonekana tena popote. Polisi wakaanza pekua pekua katika jumba la Mea. Mmoja akabahatika kupata heleni ambayo inafanana na ile aliyovaa bidada Miriam siku anapotea. Mwingine akarudi na kusema hajaona kitu, ila kuna chumba kimefungwa na angependa kukipekua pia. Mea akagoma kutoa ufunguo. Iko chumba anachokisemea ndio chumba ambacho Mea huwa anafanyia ibada zake za kishetani pamoja na kuwasiliana na miungu yake ya utajiri. Haruhusiwi mtu yeyote kuingia isipokuwa Mea tu katika chumba hiko. Inspector Charles akajaribu kuforce apate ufunguo, mara anapigiwa simu na mkuu wake wa kituo na kupewa taarifa za kushtua kidogo. Anaagizwa achana na Mea, na hiyo kesi ya upotevu wa bidada Miriam pia achana nayo. Do, Mea akacheka sana kuonyesha kwamba yeye ndiyo mshindi. Unajua tena matajiri kashatembeza hongo kwa wakubwa bwana. Huyo ndiyo Mea the Don. Olivia anarudi kituoni kufuatilia jalada lake, anapewa taarifa na Inspector Charles kuwa kesi yake hawezi kuendelea nayo tena. Ilimvuruga kidogo Olivia, akajiapiza kupambana kivyake vyake hadi atakapompata rafiki yake kipenzi Miriam. Sasa Inspector Charles amerudi nyumbani, anakutana na pigo zito, mtoto wake ameuawa. Anarudi kazini baada ya msiba wa mwanaye. Inspector Charles anakutana na ujumbe mezani kutoka kwa Mea, ujumbe unaompa tahadhari. Zamu hii ataondoka mkeo endapo utajaribu kunifuatilia. Akashtuka Charles, lakini atafanya nini? Hana cha kumfanya Mea, wakubwa wake tu wamemshindwa, yeye ataweza? Akakubali unyonge Inspector Charles, hakutaka tena kujihusisha na Kesi za upotevu wa mabinti za watu kwa kuhofia mkewe kuuawa. Hata mkewe alipotamani kujua aliyehusika na kifo ama mauaji ya kijana wao, alifanya siri Inspector Charge. Turudi katika jumba la Meya. Mdogo wake baada ya kukosa kazi akaona aende kuomba hata mtaji kwa braza yake, maana haelewi. Amefika kuna mazingira fulani yakaanza kumpa wasiwasi, akaanza kuita bro, bro, Eduze. Akapanda mpaka chumbani kwa bro, akakutana na viatu vya mdada na nguo pia. Akajua tu bro atakuwa amevusha mtoto mzuri leo. Na kweli Meya kama kawaida yake, tarehe za kafala ndio hizi zimewadia. Na kuna huyo demu alijilengesha kwenye mtego wake, basi ndio kamsogeza pande za swimming pool ampoteze. Sasa kile kitendo cha kumsukuma bidada kwenye swimming pool, mdogo mtu kumbe alikuwa anashuhudia mpaka bidada anakufa, dogo kaona kila kitu. Bro alikuwa hajui kama ana ugeni, basi anarudi ndani anamfuma dogo, anasepa na begi lake. Dogo, sikutarajia ugeni wako, na mbona kama una wasiwasi? Hapana bro, niko fresh tu. Akampangapanga bro hapo, lakini bro akahisi kitu, akamwambia dogo, nisubiri hapa nakuja. Akapanda juu kwenye kile chumba chake cha siri, kuna kioo cha kichawi kina uwezo wa kuonyesha matukio yote ndani ya jumba lake. Ndio kuona kumbe mdogo wake alishuhudia kila kitu. Akarudi amepaniki Meya, akamtaka dogo afunguke alichokiona, lakini dogo akavunga. Najua kila kitu dogo, hata usiposema, ili siri hiyo ubaki nayo wewe, lazima uwawe. Sijali ni mdogo wangu, lazima uwawe. Basi akabebwa msobe msobe, akatiwa katika chumba fulani hivi, na huko atasubiri hukumu yake, siku ambayo atapotezwa na kaka yake kipenzi Eduze. Upande wa pili magetoni kwa Olivia, anatokewa na mzimu wa bidada Miriam na unamwambia asihangaike kumtafuta kwani ameshakufa, na unamsanua ukweli ni nani amehusika na kifo chake, na ukamtaka Olivia alipe kisasi ili ukalesti zake in peace mzimu. Pia ukaenda kumtokea dogo lake Meya katika kile chumba alimfungiwa, ukamsanua pia dogo kila kitu. Sasa bidada Olivia baada ya kutokewa na mzimu akatia maguu kwa sangoma mmoja apate kulitazama jambo kitaalamu limekaaje, na je ataweza kweli kupambana na Meya? Sangoma akamwambia Meya ana uchawi mzito kutoka kwa miungu ya Watercus, kupambana naye itakugharimu hata uhai wako binti. Mimi sijali Sangoma, wewe niambie naanzia wapi kupambana naye. Basi akapewa mifumo Olivia na akaambiwa ili kumweza Meya lazima umpate binti Bikla na ufanikiwe kumpeleka mpaka katika swimming pool la Bwana Meya. Muda huo katika jumba la Bwana Meya anapata ugeni tena. Mama yake mzazi ameambatana na binti wa kienyeji wa kuitwa Achalugo ambaye amemtoa kijijini, lengo aje kumwozesha kijana wake Meya. Mama mtu hataki kijana wake aoe vichuna wa mjini, anadai hawana maadili, hawana mapenzi, wao pesa mbele, watamfirisi kijana wake. Sasa Meya amerudi anawakuta ndani, akaelezwa pale na bi mkubwa, bwana huyu ni hivi na vile, nimeona nimlete awe mkeo, maana ana maadili sana huyu binti na nimetumia muda mwingi sana kumtafuta. Meya akazingua, hataki mazoea ya kutafutiwa mke. Mama, unanikosea hivi, ukiniangalia mimi nina hadhi ya kuoana na hii takataka? Hata kuoga ajui huyu, si ajabu hapo alipo ananuka mkojo. Naomba toa takataka hii ndani kwangu. Mama mtu naye akatia mgomo, binti haondoki, tutabanana hapa hapa Meya hadi utamuelewa. Basi mama mtu akafosi kuishi na Achalugo hivyo hivyo, pamoja na kwamba mzee baba Meya hataki mazoea. Walifanya kila njia ya kumshawishi. Kuna muda binti alijilengesha mpaka chumbani kwa mzee baba, lakini alifurumshwa. Wao hawajui kama Meya hawezi kuoa kutokana na masharti aliyopewa na miungu ya Watercash. Siku moja amerudi kutoka kwenye harakati zake ya mzee baba Meya, bi mkubwa anamletea habari zile zile. Meya akawa amemind sana, maana hataki kusikia hizo habari za kuoana na Achalugo. Wakati wanaendelea kuzuzana zuzana hapo, si ndio mama akaropoka kuwa binti ni bikra. Hapo hapo mzee baba Meya akakumbuka masharti ya utajiri aliyopatiwa. Meya akageuka mbogo. Wewe takataka, nisikilize kwa makini, siku ukijaribu hata kulikaribia swimming pool langu nitakukata kichwa unajiona. Mama, naomba kesho mrudishe ulikomtoa huyu. Mama alijawa na mshtuko, maana hajawahi kumuona kijana wake akiongea kwa jazba vile. Ndio leo yakawa ndio maisha yao, mizozo ya kila kukicha. Mama mtu anataka kijana wake aoe ili ampatie wajukuu, kijana naye masharti yanambana. Sasa siku moja mzee baba Meya akaibuka kilingeni kwa Ezengwani. Amefika mzee baba akamweleza Ezengwani, Bwana, mimi natamani kuoa, nipate familia na mimi. Nina utajiri ndio, lakini sina wa kufurahia naye huu utajiri wote. Na isitoshe mama ananikalia kooni sana issue ya kuoa. Haya, wadada wameanza kunisema mimi dume suruali, jogoo hapandi mtungi, oh hivi oh vile. Mambo ya aibu. Naomba japo sharti hilo unipunguzie jamani. Nyamaza, unatoa wapi ujeuri wa kuzungumza upuuzi kama huo mbele ya miungu ya Watercurse? Nisamee mkulu, najua nimekosea, lakini naomba jamani mnipunguzie masharti. Kwa mdomo wako uliapa Eduze, uliomba na ukapewa. Kumbuka ahadi zako na wakfu uliowekwa katika kilinge hiki. Wewe ni wa kwangu Eduze. Njia pekee ya kuepuka haya ni kufa. Akapotea Ezengwani. Si ulitaka utajiri na nguvu na umaarufu mzee baba? Pambana. Upande wa pili kwa bidada Olivia anaendelea na harakati za kulipa kisasi, na sasa hivi anafanya kila njia kujilengesha kwa mzee baba Mea ili aweze kutimiza jambo lake. Sasa aliporudi kwa Sangoma akamwelezea kuwa amefanikiwa kuonana na Mea na tayari wana ukaribu fulani hivi. Alinialika mpaka kwake, huwezi amini, lakini nikiwa kwake kuna binti nilimuona na Mea alidai huyo binti ni bikra kutoka kijijini kwao huko. Mama yake kamtafutia ili amuoe, lakini yeye hamtaki. Sangoma, nataka tumtumie huyo huyo binti kummaliza Mea, lakini siwezi peke yangu, nahitaji mtu wa kunisaidia. Sangoma akawa amemwambia kuongezeka mtu mwingine kwenye jambo lake itakuwa ni hatari, anaweza akanaswa na Mea kabla hajafanikiwa. Vinginevyo huyo mtu akubali kuwapa kiapo cha damu kuwa atafanya siri mpango wao. Basi akawa amepatikana shoga yake Juliet, wakaapa kwa pamoja kushirikiana kumlipia kisasi aliyekuwa besti yao, shoga yao bidada Miriam. Bila kuchelewa mipango ikaanza. Jambo la kwanza wakahakikisha wanajenga urafiki na Achalugo, maana ndiyo silaha pekee ya kumwangamiza Mea. Olivia akafanikisha hilo kwa sababu tayari alikuwa amezoeleka nyumbani kwa Mea. Turudi katika jumba la bwana Mea. Hakuwepo nyumbani siku hiyo, alitoka na vijana wake, huku mdogo wake aliyemtia kizuizini akapata upenyo, katoka katika kile chumba alichofungiwa, akasogea mpaka pande za swimming pool, anatafuta njia ya kutoroka bwana mdogo. Kwa mshtuko anamshuhudia mama yake mzazi ambaye bila kujua kaenda kucheza katika swimming pool ambalo bwana Mea anatumia kutoa kafara. Basi bi mkubwa ndio ikawa ni agieni hivyo. Aliumia sana dogo kushuhudia kifo cha mama yake mzazi. Kwa muda huo hakuwa na la kufanya zaidi ya kupambania usalama wake pia. Basi katika harakati za kutoroka akawa amefumwa na Mea. Mea akawaamuru vijana wake, mkimbizeni huyo, mmalizeni, mshuti. Lakini ilivyo bahati, bwana mdogo akafanikiwa kuwepa na akapewa msaada na Juliet, bidada ambaye yupo pamoja na Olivia. Mea akiwa amefula kwa hasira akazama kwenye chumba chake cha siri aangalie kwenye kioo chake cha kichawi kile, imekuwaje dogo katoroka. Kioo kikaleta matukio yote ya siku hiyo, ndiyo Mea kujionea mama yake mzazi akipoteza maisha akimzaamzaa tu katika lile swimming, na hilo tukio dogo kaona, akazidi kupata moto Mea. Vijana nao wamemkosa dogo, Mea akamaindi kinoma, akachukua ufunguo, hataki hata kuendeshwa leo, akateleza mpaka kwa Ezengwani. Ezengwani, huwezi kunifanyia hivi Ezengwani, najua nimekukosea, nilikufanyia ujeuri, lakini sistahili yote haya kwa kosa moja jamani. Ezengwani hakujitokeza, ikasikika sauti tu ikimwambia, mtafute kwanza mdogo wako umuue, kwa maana amepata kuzijua siri za miungu ya Watercash na Olivia pia, maana anatufuatilia. Sasa mimi nampataje mdogo wangu kakimbia, hajulikani aliko Ezengwani. Unayo nguvu ya kujua alipo Eduze kupitia kioo. Fanya kama nilivyokuagiza, vinginevyo unapoteza kila kitu na kufa kabisa. Akatoka mbio mbio Eduze mpaka kwenye kioo kucheki, kweli anamuona dogo yupo kwa kina Olivia, anawasimulia kila kitu. Akamtumia skadi hapo hapo, huku kina Olivia wanashangaa tu, mtu anakabwa mpaka anakata moto. Lakini bado hakuridhika Mea, akawatimbia huko huko. Vijana wakaamrishwa, ingieni ndani, nileteni vichwa vya kila mtakayekutana naye ndani. Mwamba kachafukwa, basi msako ukapigwa, lakini tayari walikuwa wameshatoka, wapo kwa Sangoma huku wamemleta dogo kuona kama anaweza kupona. Sangoma akawaambia, ondokeni, niachieni huyu mtu nimtibie. Kweli dogo fahamu zikarudi. Niko wapi hapa? Nani kanileta hapa? Tulia hivyo hivyo na ukimbie, kaka yako yupo njiani anakuja kukuua. Bana dogo kusikia kaka yake, wa mbio zake SGR haifuati. Baada ya muda kina Olivia wanarudi kwa Sangoma, wanakuta Mea kaishafanya yake. Sangoma hatunaye tena duniani. Wakajua tu Mea atakuwa anatufuatilia. Fasta wakaondoka. Sasa majira ya usiku, akiwa katika jumba lake akaanza kuwaza vitu vingi sana Mea, akitazama magari anayomiliki, majumba anayomiliki, pesa, umaarufu, akajiuliza, hivi vyote vinanifaidia nini mimi? Siwezi kuoa, siwezi kuzaa, mama yangu amekufa, dogo naye naambiwa nimuue.
Utajiri wangu huu utakuwa na maana gani sasa kama nitaishi mithili ya ayawani asiye na kwao? Akili imeanza kumsogea, lakini ndiyo dakika za jioni. Aliwaza usiku kucha Meya, akachukia kila kinachomzunguka, akaona vyote ni ubatili mtupu. Upande wa kina Olivia huku walikutana chimbo na kuweka mipango yao sawa, wakapita na kwa Inspector Charles wakaomba msaada pia ili kukamilisha kisasi chao wote kwa pamoja. Muda huo Achalugo analindwa kama nini, yule binti Bikra. Ebana, wamejipanga kummaliza Meya. Basi wakaongozana mpaka liliko swimming pool wakamalize mchongo. Cha ajabu wanakuta swimming pool limekauka, maji hakuna tena. Ikawalazimu kuzama ndani kupekua, maana ukimya ulitawala sana katika eneo hili. Ebana, goma letu ndio linaelekea mwisho hivyo. Eduze aliamua kuchukua uhai wake mwenyewe na akaacha ujumbe, akaomba usomwe dunia nzima ifahamu matendo yake maovu aliyokuwa akiyafanya. Bana, imenifanya nikumbuke msemo maarufu wa Kiswahili kwamba tamaa mbele, mauti nyuma. Eduze akamaliza mwendo hivyo. Mpaka hapa sina la ziada, ni kijana wako Augusto Tabib, nikukaribisha kucomment, kulike, lakini kushare, na kama ungependa kuwa mwanafamilia wa Wispoti Recaps basi usisahau kusubscribe mtu wangu. Bye bye.